Guuleedna saan uma wareegaya maana.
Wareega soo socdaa sama.
Faisal ina usaxay soo ma?
Dhagaxan intuu fuulay. Dhagaxan intuu fuulay. Oo inta fuulay inta ka degay.
Waa tababar dilay waa.
Taa barmaho.
Meesha baan hii mawe.
Anigu abiyo firi.
Maxaa 20 daqiiqa, 20 daqiiqa waxaa la yaabaa telefoonka aragtida.
May imaadeen guriga nimanka guriga may soo arkeen.
20 daqiiqa. Waad fulay mati?
Meesha wuxuu rabaa aan
Meesha duleesh, meesha duleesh.
Tin.
Kusoo dur.
Hata namba.
Saa qulqula oona soo laama.
Ah, ragga soo socda markaas.
Soo laama haddana.
Soo socda. Gabdhaha. Soo dhawaada maxaa?
Soo socdeen, maxaa u gabanaysiin? Maxaa u gabanaysiin asal?
Isoo daraysaa adiga abo.
Soo socda dhinaca fariisanin, soo socda, soo socda kaali. Kaali nina.
Abu aadanka ninka dhalay. Ma arkaya.
Xaafadahaas kuray badan oo meesha jimcada ku tukanay anaga hataa guryahay nagu riiqeen oo albaabka ay gool bijeen marka hore.
Jana usiku wakati kama saa 7:40 tukakujiwa kikosi cha askari tukiwa tunalala, hatuna habari. Hivi tu wao kukuja wakaanza kupiga teke mlango nyumba kusema fungueni ama tuingie huko ndani. Sisi hatukuwa na habari yoyote. Mimi ndio kwanza kuamka, nimemuuliza wao nyinyi ni nani? Nikiwa huko ndani nikaulizwa, nikaambiwa sisi ni askari, fungua mlango ama tuingie ndani. Hivi tu kuamka mimi nikatoka nje kuangalia wao na kuuliza nyinyi mnataka nini? Nikaambiwa wewe sio kazi yako, fungua mlango sisi tuingie ndani. Wakati waliingia ndani, nikafungua mlango, waliingia ndani, nikaulizwa wewe ni nani? Nikasema mimi ni Sadiq. Wakaniuliza mwingine alikuwa analala na mimi pia, huyu ni nani? Nikasema ni Faisal, na mwingine pia nikamwambia jina. Wakaniambia funga mlango, hatuna shida. Baada ya kuniambia hivyo, mimi nikajaribu kutoka nje, nikaambiwa ingia ndani, na wakafunga bawabu huko nje. Nikasema mbona mnafunga? Wakaniambia tukienda sisi tunafunga, wewe lala ndani. Wakaingia, wakajaribu sasa kuingia hapo nyumba ya next kwa ndugu yangu alikuwa analala, na akamtoa yeye kumshika huko shingo, akaa kama yeye ni mwizi. Kumtoa nje, sisi tukiwa tunaangalia huko kwa dirisha zile vile mambo yalikuwa yanaenda, jamaa wakamtoa nje na kumpeleka nje. Sisi tukiwa tu tukishuhudia yale vitu zile zilikuwa zinatendeka, wakamtoa jamaa wakampeleka hapo nyumba nyingine ya next na kumtoa ule jamaa wetu ambaye anaitwa Muhammad Nur. Jamaa hata hakuwa Garissa hata siku nyingi, alikaa hapa siku 4 na akiwa mfugaji huko Badia. Kukuja tu hapa kwa mgonjwa tu kwa kujitibu, kikosi cha askari wanamkujia usiku na kumchukua bila sababu. Na mpaka sasa sisi hatujui yale how things are going na jamaa alifanya makosa gani. Sisi kama familia yake, ukoo wake, tungelipenda serikali ya Kenya iturudishie jamaa wetu, na hata kama amefanya makosa, jamaa apelekwe jela na baadaye apelekwe mahakamani. Tuko.
So serikali tunaomba, tunataka mtu wetu, na rais wetu wa Uhuru nini Ruto ametuambia hakuna abduction, na mpaka sasa tunaona abduction. Tafadhali kama mtu wetu amekosa makosa, tunamtaka wapeleke nini jela ama mahakamani, tujue kitu inaendelea aje. Tafadhali serikali tunaomba kabisa, tunataka mtu wetu tufanye kazi pamoja serikali. Tunampenda serikali Ruto, lakini hatutaki mambo ya abduction. Tafadhali.
Cases of enforced disappearance and extrajudicial killings has been the talk of the day, the order of the day, because serikali imezoea kuwateka nyara wananchi wake, na hatutakubali kwa sababu kila siku utaona that watu wanatekwa nyara. Police stations are here. Are we just having these police stations just for decoration purpose or just because we must have police stations? Watu wakichukuliwa wakuwe arrested kwa hizi police stations. Let the process go.
Let people be taken to courts. Why are we having these beautiful courts? Is it just because we just want to have them? Because Garissa County has a court? We will not allow that. What is the meaning of having that high court here for Northern Region Kenya? There is no need. Then we are here to demand. We are not fair. We are not just begging that our people should be returned back. No, we are here to demand. And we will go to the streets demanding the release of those people who have been abducted by the government of Kenya. They must be released without fear or favor.